Tutafanya siku moja.
Sasa unaongea nini?
Lakini siku bado haijaisha.
Kwa hiyo unataka nini?
Tufanye hii ya mwisho itakuwa kama fainali, sawa? Peter.
Oh yes, kama kawa kama kawaida tunazidi kusonga mbele kijanja zaidi katika series zetu kali kabisa ya Siri ya Huba, ikiwa ni msimu wa pili kwa maana ya season 2, na hii hapa ni episode ya 74. Baada ya muda mrefu sana wa kusubiria, hatimaye Rk Movies inarejea tena na kutuletea kigongo kikali cha episode ya 74 ya series ya Siri ya Huba. Sasa nikukumbushe pale ambapo tuliishia, lakini kabla ya kuendelea mbele ni kuombe kwa yeye ambaye bado hujiunga nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa nyingi ambazo tutakuwa tunaziweka hapa kwa series kali, lakini pia kwa love story kama zote ambazo zinajiri kinoma noma, au sio? Hii hapa ni episode ya 74, tuni pamoja tuni pamoko, tukatazame nini kimejiri katika episode hii ya 74 tupate kujifunza kwa pamoja. Yes, kama unavyokumbuka kwamba huyu mwanasheria ambaye alisoma na RK aliweza kumwambia RK kwamba ataweza kuifuatilia ishu yake mwanzo mwisho na ana kisasi na Duma kwa sababu aliwahi kutembea na mke wake, kitendo ambacho kilimfanya RK aweze kumwamini kinoma noma. Lakini tunamuona bwana, mipango yake ni kama anaamua kuwapigisha shoti RK na huyu mpenzi wake mpya ambaye ni rafiki wa Nice. Sasa aliamua kupiga simu kwa RK afike ofisini kwake haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna mambo muhimu ambayo anataka mpangilie katika kuhakikisha kwamba wanashinda ile kesi ambayo inamkabili yeye na Duma mahakamani. Lakini lengo la mshikaji bwana lilikuwa aweze kumkutanisha RK na demu wake wakati yuko naye ofisini, na aliweza kutengeneza mazingira ya kwamba aweze kuongea naye kwa ukaribu zaidi, tunaita zero distance. Lakini mwisho wa siku RK anaingia, hatimaye anamkuta yuko naye, ni noma ise. Lakini tukirudi kule kwa upande wa Veso bwana, kichwa kinamuuma kweli kweli, kwa sababu ndio hivyo tena, alijaribu kumpa sumu ama kumpa dawa mpenzi wake Maria, ambapo aliwish kwamba akinywa ile juisi ambayo ametia madawa itaweza kumsababishia Maria kutoa ujauzito ule, kwa sababu yeye hahitaji kuzaa na Maria kwa sasa, na kama unavyojua Veso amejaribu kumshawishi Maria, lakini ndio hivyo Maria aligoma kufanya hivyo. Sasa alimpatia juice na akanywa, lakini mwisho wa siku ilimpelekea kupata madhara, tumbo lilikuwa likimuuma kinoma noma Maria. Sasa Veso akaamua kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu ya haraka, lakini akiamini kwamba ujauzito huo utakuwa umetoka. Lakini ndio hivyo, Maria amekuja kustukia mchongo kwamba Veso ndio sababu ya yote kutokea, kwa sababu alitaka aweze kuitoa mimba hiyo, lakini bahati iliyokuwa njema kwamba ujauzito huo haukutoka, na daktari aliweza kuwasanua kwamba aliweza kunywa kinywaji ambacho ni cha kilichokuwa na sumu, lakini ndio hivyo tena, bahati nzuri ujauzito haukutoka na anaendelea vizuri. Lakini Veso tulimuona akimwambia daktari kwamba yes, naweza nikakutengenezea mazingira ya kupata chochote kitu, ili mradi tu hiyo mimba iweze kutoka, na daktari alimkatalia na kumwambia kwamba akiendelea na msimamo wake huo basi anaweza kumchukulia hatua za kisheria. Sasa wamerudi nyumbani hapa sokomoko kweli kweli. Wanajaribu kujadili nini cha kufanya sasa, kwa sababu Maria amesha Tamaa na Veso kwa sababu anaona kwamba Veso kumbe imefika hatua sasa anaamua kuchukua majukumu ya kuweza kutaka kuondoa kiumbe hiko tumboni. Sasa Maria amechukizwa sana na tabia hiyo ambayo Veso ameifanya, lakini Veso anaonekana kutaka kujutia, kujifanya kwamba kila alichokifanya anakijutia. Kwa hiyo anajaribu kumshawishi Maria ikiwezekana amsamehe na waendelee kukaa pamoja, ili mradi wale ujauzito huo hadi pale ambapo Maria atajifungua. Lakini kama unafahamu kwamba tayari Maria ameshapata mshtuko mkubwa baada ya kuambiwa Veso ndo alichokifanya yote hayo. Veso anamwambia Maria, kiukweli una haki ya kuweza kunichukia kwa kile ambacho nilikifanya. Binafsi najutia sana kwa kile ambacho nilikifanya, na nimekuja kwako wewe kwa sasa kuomba msamaha, na naomba unisamehe sana kwa kile ambacho nimekitenda. Kwangu binafsi, nafsi yangu inanisuta na naumia sana na najuta kwa nini nilifanya kitendo kama hiko. Unajua, kwa sasa nimeamua tuendelee kuwa pamoja kwa sababu na imani nitapata muda mzuri wa kukuonesha kwamba nimeweza kubadilika, lakini pia kwa sasa nahitaji sasa tuwe wazazi, mimi na wewe tuzae kama Mungu akijalia, tuweze kuishi pamoja na tumlee mwanetu pamoja. Kwa hiyo naomba uondoe zile fikra zote ambazo umekuwa nazo. Kiukweli nakupenda sana. Lakini Maria anamwambia Veso, nimekupa nafasi mara kadhaa, lakini umeshindwa kuitumia vyema. Umeamua kunisaliti, umeamua kutumia akili yako kuweza kunidanganya mimi kuishi na wewe pamoja, na nikakuamini tu vizuri, lakini mwisho wa siku unaniwekea mimi sumu kwa lengo la kutoa kiumbe changu. Na isitoshe unatambua kwamba daktari alishasema kwamba inawezekana hii ndio ikawa mimba yangu ya mwisho, sitoweza kuzaa tena. Kwa hiyo unachokifanya wewe ni kutaka kunikosea, ni kutaka kunifanya nije kufa mgumba, jambo ambalo silitaki. Siwezi kukusamehe katika hili. Veso anaendelea kumbembeleza Maria kumsamehe kwa sababu anajutia, na ndio hivyo tena, ameamua kubadilika na anataka kumuonesha mapenzi ya kweli kabisa na kuweza kuwa naye pamoja hadi pale ambapo Mwenyezi Mungu atajalia Maria kujifungua salama. Kwa hiyo anamwambia Maria, nimekuelewa na nafikiri viatu vyako ni vizito sana kuvivaa, mimi havinitoshi kiukweli, lakini na kuahidi kwa hili halitotokea tena, na niko tayari kuchukuliwa hatua yoyote endapo kitakutokea chochote kibaya, kwa sababu lengo langu kwa sasa ni kuweza kukuonesha thamani, ni kuweza kuishi pamoja na wewe na kuweza kulea mtoto wetu pamoja. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa sasa siwezi kufanya hiko kitendo tena, nisamehe na tuweze kuishi pamoja. Lakini baada ya maneno mengi sana ya Veso, kama unafahamu kwamba Veso amekuwa ni mtu wa danganya toto, lakini Maria akamwambia ukitaka tuishi pamoja basi kubali tuende mahakamani kuandikishiana, jambo ambalo linaonekana kuwa zito sana kwa Veso. Lakini ndio hivyo tena, kwa upande wa pili wa RK tayari kwa mara ya pili anawafuma Titi for Tati, mwanasheria ambaye anamtegemea katika kesi yake akiwa na mpenzi wake huyu ambaye alikuwa anaamini kwamba ndiye mwanamke sahihi kwa sasa aliyempata, ambaye hataumiza tena moyo wake. Unahisi ni nini kitakwenda kutokea katika episode ya 75 ya series hii kali kabisa ya Siri ya Huba? Tuandike maoni yako kwenye comment section, lakini pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zote muhimu ambazo zitawekwa hapa kila siku. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na kuacha na hii hapa hii episode ya 74. Enjoy na endelea kujifunza pamoja. Asante.